Ndo umesema unatoka eh?
Eh, mimi nachoka. Nataka nikaangalie angalie huku ila baadaye nitawahi kurudi.
Mm. Basi sawa, lakini hapa mimi nina kikao cha muda mfupi tu, na kikao hicho
Mm.
kinatuhusu sisi
Wawili.
wawili. Ndio maana nikataka wewe uwepo kwanza, usikilize kwa makini, alafu kama unaenda huko utafakari, ukirudi utanifaje, utanipa jibu.
Mm.
Umeona eh?
Mm.
Mhm. Kwanza msosi upo.
Mtoto yupo. Yaani kila kitu kiko fresh.
Ah,
Alafu na kila kidogo nimepokea mezani.
ah, okay. Hivyo basi
Mm.
sisi tumekaa kwa muda mrefu,
Mm. Sana.
unaona eh?
Mm.
Na tumekaa kwa muda mrefu mpaka hivi sasa kuna mabiashara mengi, umeona eh? Kwa hiyo ni wakati sahihi wa kupanua nini majukumu. Ninaposema kupanua majukumu, unajua namaanisha nini? Mm?
Labda hebu nieleweshe, yaani kupanua majukumu, labda unataka mtoto au kupanua majukumu unataka kujitegemea, yaani sijakuelewa.
Yaani kupanua majukumu ni vitu vingi ndani yake ambavyo vinahusisha mahusiano.
Mm.
Sijui umenielewa?
Mm.
Mahusiano ndo yanakuwa na majukumu, sawa?
Sawa, hapo nakuelewa.
Kwa hiyo wewe mke wangu, kwanza most of the time unakuwa upo busy, sawa eh? Ni mwanamke mpambanaji. Kwa kama ni mwanamke mpambanaji,
Mm.
inabidi upate msaidizi. Msaidizi kivipi? Na mimi ni mwanaume mwenye kujiheshimu, mwanaume mwenye kujitunza. Inabidi tupate nani?
Dada wa kazi.
Sio dada wa kazi, mke mwenza. Sawa? Wewe nikuletee mke mdogo ambaye huyo mke mdogo atakuwa anakusaidia wewe kwenye mambo mengine madogo madogo kama udogo wake ulivyokuwa kwenye cheo cha mke. Sijui umenielewa? Hivyo basi mke huyu mdogo ndo atakuwa lazima awe mdogo, asiwe na majukumu.
Hivyo je, una akili kweli wewe?
Na
Una akili kweli?
mimi akili ninazo, ndio maana nikaona kabisa waifu inaweza ikawa mambo mengi, unachoka. Sisi wanaume hatutaki kulalamika hivyo kwa sababu ndo tumeumbiwa hivyo. Lazima niwe na mpango wa kando. Naoa huku mke mdogo, wewe unakuwa mke mkubwa kama kawaida, na maisha yanaendelea, na dini inaruhusu.
Yaani mtu nisikilize kwanza nikwambie, sawa, dini inaruhusu mtu hujiwezi kwa chochote na kuhudumia kuanzia viatu, boksa mpaka kwenda kunyoa hizi nywele zako ni mimi.
Ehe. Eh,
Alafu huyo mke wa pili unamwongeza, unampeleka wapi? Unampeleka wapi? Kwa hiyo wewe unataka ukaoe, mimi nikutolee mahali eh? Nikulee wewe na mwanamke wako. Hivi kwani una akili je wewe? Yaani kabisa umekaa umefikiria, oh, mke wangu na kikao na kikao chenyewe ndio cha kipumbavu. Nisikilize nikwambie, usiniharibie siku kabisa. Kama unataka kwenda kuoa, baba niandikie talaka yangu, weka pale mezani, alafu naenda kaoe huko uishi na mwanamke wako, sawa? Hiyo kazi na unaweka busy ndio inakufanya wewe kula. Unaona kazi gani?
sasa kwani mimi naye si mke na mume?
Ndiyo, mke na mume, lakini anayehudumia familia nani?
Chako changu, chako cha kwangu mimi, si ndio? Cha kwangu mimi chako, shida iko wapi?
Ndiyo, hata kama kwa siwezi kutoa hela yangu mimi ukaenda kuolea mwanamke mwingine. Kama nataka kuoa baba, nenda tena kabisa, yaani usiniharibie siku. Naenda huko kwenye mambo ya biashara, naenda kutafuta hela.
Wewe nimekwambia chakula kipo tayari ndani na kuna kiela nimekuwekea pale, baadaye ukanyoe hizi nywele zako. Kama unataka kwenda kuoa, nenda niandikie talaka yangu, kusanya vitu vyako baba, nenda. Tena usije ukaniambia kabisa hizi, yaani usije ukarudia kuniambia hayo mambo.
Ila
Je,
yani kitu nilichokuwa najaribu kukuelekeza kwamba
unanijua vizuri, unanijua vizuri, usije ukafanya nini nikaonyesha hapa sura yangu ya tatu.
ndio maana nikawa nasema hivi, mimi si mme
Ndiyo mke,
na wewe nani, na ukiangalia afu vitu vingine, kwani ubaya uko basi, sema basi wewe, kwa kuwa ndo hivyo tu utafanyaje? Ila mi ni mmeo, kwani mimi ikishakuwa mmeo, kwani mi sina mamlaka kusema na amua kitu humu ndani, eh?
utafanyaje? Utafanyaje? Hicho kitu ukitaka kukiamua ndo utoe miguu yako hapa ukatafute kazi, uwe na biashara yako na kazi yako. Kama unataka kupata nini hiyo kazi, jiajiri. Hizo hela nazokupa wewe, tafuta biashara afanye, kama ni bodaboda endesha. Ukitaka kuoa sio hata wake watatu, utajua mwenyewe na maisha yako. Mimi siwezi kukupangia dini na ruhusu, ila siwezi kutoa hela yangu mimi ukaenda kuolea mwanamke, sahau.